Ndugu zangu, hivi mnaelewa kuwa kadiri vita vinavyoendelea hapo Mashariki ya Kati na vimeendelea kuchukua sura tofauti tofauti ambazo kwa bahati mbaya sana sisi hatujui, kwa sababu taarifa kule zinakotokea, maana wanasema information is power. Kwa hiyo taarifa ni nguvu. Kwa hiyo kule taarifa zinakotokea ama na habari zinakotokea ni kwa sababu hawajataka kutuambia kuwa mambo yanaendaje endaje. Lakini nikwambie vita vinachukua sura tofauti tofauti, na kadiri ambavyo wazee wa Gaza wanaendelea kupata nguvu, ndivyo kadiri ambavyo pia upande wa pili, upande wa watu wa magharibi, nachelea kusema upande wa manyang'au, lakini upande wa watu wa magharibi ndivyo na wenyewe unavyoendelea kuongeza nguvu pale kwenye uwanja wa Gaza, ambapo sasa wameamua kwa makusudi kabisa kupafanya kuwa ni uwanja wa vita. Usisahau tunaishi kwenye dunia ambayo ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli kupitia taarifa ya vyombo vya habari ambavyo ndivyo vinavyotupa hizo taarifa. Kwa hiyo tutalazimishwa kwa namna yoyote kuweza kuamini kile ambacho vyombo vya habari vinakiongea hata kama hakiko hivyo. Na watu wengi kwa sababu tumejengwa katika hilo, ndio maana unaona ni rahisi mtu kuamini taarifa ambayo sio ya kweli, akaachana na mambo ya ukweli, akaamini vitu vya uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu umejengewa hapo kwenye propaganda. Kwa sababu hii dunia bila propaganda huwezi ukaiendesha, hasa ulimwengu wa magharibi. Ulimwengu wa magharibi bila propaganda, hii dunia haiendesheki. Watu pekee wanaweza kuendesha hii dunia bila propaganda ni kama vile Urusi kwa mtata Vladimir Putin, ni kama China kwa Xi Jinping, ni kama Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, ni kama huku Venezuela kwa kina Nicolas Maduro, kwa kina Irani huku kwa kina Khamenei. Ndio watu ambao hawawezi kuendesha dunia, I mean, wanaweza kuendesha dunia bila kutumia propaganda, kwa sababu wale ni watu waliojitambua na wanaishi kwenye ukweli. Na ndio uje sasa upande huku, upande wa Arabu. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa huko kwenye uwanja wa vita sio askari wa IDF tu peke yake wanaopigana, pamoja na kuwa Marekani alipeleka kule wanajeshi, lakini pamoja na kuwa alipeleka pia hizo PMC ambayo wanajulikana kama Blackwater Group ile ya nini ya Marekani. Pamoja na hivyo lakini pia wameonekana askari wa Kifaransa wako ndani ya Gaza. Askari wa Kifaransa hawa wako ndani ya Gaza. Na maandamano yalitokea Ufaransa wakipinga, Wafaransa wakipinga, hasa kutokea bungeni kule, wakipinga uwepo wa askari wao katika uwanja wa vita vya Gaza. Na wao wenyewe Wafaransa wanadai kuwa huu ni uhalifu wa kivita. Yaani uhalifu wa kivita ambayo Wazayuni wanaoufanya pale ukanda wa Gaza ni uhalifu wa kivita. Kwa hiyo wanaandamana kupinga hawa askari wao ambao Emmanuel Macron amewatoa waende wakapigane pale kwenye ukanda wa Gaza. Ndio maana tunakuambia Israeli na Ukraine hawapishani. Israeli na Ukraine hawapishani. Na hawa watu ni ndugu. Na unakumbuka wakati vita vinaendelea Ukraine, kuna askari waliotoka Israeli kwenda kusaidia ile operation pale Ukraine kwa ajili ya kumdhibiti nani? Kumdhibiti Urusi ili asiendelee kuchukua maeneo. Lakini Urusi lile ni lidude likubwa. Tulikuwa tunaongea wakati tuko IBM kule. Tulikuwa tunasema Urusi ni lidude likubwa, alafu China ni lidubwana likubwa. Kwa hiyo matokeo yake sasa ambayo au kitu kinachoendelea ni kuwa kwenye uwanja wa vita wako askari ambao wamekuja kwa kivuli cha IDF, lakini hawa askari sio askari wa Israeli. Hawa ni askari kutoka Ufaransa. Na mnakumbuka tu baada lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10, nyinyi wenyewe mnakumbuka vizuri mataifa yote haya ya Ulaya wao walikubaliana wakasema tunaenda sisi kumsupport nani? Kumsupport Israeli kwa hiki kilichofanyika. Na ndio maana nikakwambia kuna vitu ambavyo vikifanywa na watu wa magharibi vinaonekana ni sawa, lakini kitu hicho hicho kija kikifanya mtu mwingine kinakuwa ni haramu, lakini kwao ni halali.
Kwa wao kuleta washirika, na juzi hapa nimekuambia kuhusiana na ile huyo general wa hiyo PMC kutokea Marekani anaitwa John Carter ameuawa pamoja na vijana wake 7, wamelipuliwa kwenye mahandaki kule, si waliingia kufanya nini kule uko kwenye haya mahandaki ya wazee wa Gaza haya. Kwa na yale mahandaki wale wameyatengeneza ili iweze kufanyika hivyo. Na hii vita ni ngumu kwa sababu Israeli aliwahi kuua hawa wazee wa Gaza 100,000 katika historia. Aliwahi kuua, lakini bado wameendelea kuwepo. Ndio maana tunasema kuwa, kama unanisikilizaga vizuri, mimi ni yangu ni kusisitiza amani. Amani ndilo jambo la msingi. Migogoro haitatuliwi kwa vita. Migogoro huwa inatatuliwa kwa amani. Na tumeona hata Antonio Guterres alichokiongea, amesema kuwa tunaamini azimio tuliloliweka kuhusiana na kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza basi litatiliwa maanani na litatiliwa mkazo na mataifa makubwa, kwa sababu wakati wamekaa ni Uingereza na Marekani ndio waliokuwa wamekataa. Sasa pointi yangu ni kuwa akifanya kitu ambaye ni wakifanya kitu watu wa magharibi ni halali, lakini akifanya kitu mtu mwingine ambaye sio wa mlengo ule wa magharibi, hiki kitu kinakuwa ni haramu. Kwa hiyo wao wakati lile tukio limetokea, wakaanza kumsapoti Israeli, wakaanza kuwasapoti hawa Wazayuni na wakapeleka na silaha na nini. Ndio maana tukasema vita ni nini? Vita ni washirika, na washirika wenyewe ndio hawa wengine mpaka wanaingia front line kwenda kupigana, ambapo kuna hawa askari sasa wa Ufaransa ambao wameonekana kwenye uwanja wa vita huko Gaza, na raia wa Ufaransa wanaandamana kupinga kuwa askari wao kwa nini wanaenda kwenye kutimiliza uhalifu wa kivita. Lakini yote ni kwa sababu ya huyu Mfaransa anaitwa Emmanuel Macron, ambaye naye pia vile vile baada ya lile tukio tunakumbuka alikutana na Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, na nafikiri kwenye makubaliano yao wakakubaliana pia kuwa askari pia wanatakiwa waende kule mbele, ambao ni askari wa wapi? Ambao ni askari wa Ufaransa. Hilo tukasema sawa. Lakini ikaonekana sasa huku upande wa wazee wa Gaza, wakati hawa Wahuthi kutokea huko Yemen, wakati wanataka waje huku, wakati wanazuia zile meli za Israeli, Marekani na kwingine, meli kama 10 walizizuia pale. Wakati wamefanya hivyo, tayari tukaona mataifa makubwa yame react na wanataka kwenda kupigana pale, na wanataka waende wakawafurumusha wale Wahuthi. Sasa swali linakuja, Ufaransa wao wanapopeleka askari kwenye uwanja wa vita, ni nani ameenda kuwafurumusha? Marekani anapochukua askari kuwapeleka kule waende wakapigane kwa niaba ya Israeli, ni nani aliwafurumusha? Lakini wale wanaosemaga kuwa wazee wa Gaza ni kikundi tu cha wahuni ambao wapo wapo tu, hiyo sio kweli. Na kama ingekuwa ni kikundi cha wahuni tu ambao wapo wapo, matokeo yake kusingekuwa kunaendelea hiki kinachoendelea. Matokeo yake mataifa makubwa wasingekuwa wanapeleka mpaka askari wao pale. Ilitosha tu kwa Israeli yenyewe na jeshi lake kufanya hiyo operation. Lakini ukumbuke wazee wa Gaza hawa sio kikundi cha wahuni. Ukumbuke wazee wa Gaza ni wapigania ardhi yao. Nimekuwa nikiongea hapa siku zote. Na kule hawaonekani kama vibaka. Kule kwao hawaonekani kama wahuni. Kule kwao wanaonekana ni mashujaa wanaotetea ardhi yao isiondoke. Na ndio maana umeona katika hili pia, kwa sababu kuna watu pia kutoka huku Afrika, hususan katika taifa la Afrika Kusini. Nyinyi wenyewe mliona serikali ya Afrika Kusini ilikuwa inahimiza zaidi vijana wao warudi nyumbani, kwa sababu vijana wameenda kule na kwa sababu ya maisha magumu, tamaa ya pesa, wameenda huko kuwa trained kidogo huko, wavalishwe gwanda, watangulizwe mbele kwenye nini? Kwenye uwanja wa vita kule Gaza, alafu waende wakakutane na wazee wa Gaza, na wazee wa Gaza wanashambulia kama mizimu. Kwa hiyo vijana wetu tutakuwa tunawapoteza. Ndio nchi pekee ya Afrika Kusini ambayo nimeona inaongea na wanasema wale vijana kama wataendelea basi huku watachukuliwa kuwa ni wahalifu. Huku Afrika Kusini watachukuliwa kuwa ni wahalifu. Ndicho hiki sasa nachokiongea. Hawa wao wakiwa na washirika kwao ni halali, lakini wazee wa Gaza wakipata washirika, hiyo ni haramu, haitakiwi.
Umeona? Sasa hii ndio maana, ndio maana nikakwambia kwenye uwanja wa vita kuna mambo kadha wa kadha yanayoendelea ambayo kwa bahati mbaya hatuyajui kwa sababu hatuna taarifa rasmi, lakini mimi nimekuletea hiyo taarifa. Kwenye uwanja wa kivita huko ukanda wa Gaza kumeonekana huko askari wa Ufaransa, na Ufaransa kule wanaandamana kuwa hawa askari wao waondolewe kule, wasijaribu kuendelea au kufanya hivyo vita au huo uhalifu wa kivita, kwa sababu mataifa mengi wanachukulia ule ni uhalifu wa kivita. Unaua watoto, unaua wamama, unaua wazee, hujali raia ambao hawana hatia, we ni kuua tu, huo ni uhalifu wa kivita. Ingia, pambana na askari, achana na raia. Haya, ninakushukuru sana, asante sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante.